Naam, Mheshimiwa Mwenyekiti, pengine kipi ambacho unaweza ukazungumzia uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buhongwa kwa vile wamefanya kazi kwa makini na kusimamia ilani ya chama ndani ya kata?
Ndugu mtangazaji, mimi nianze tu kwa kuwashukuru wananchi na wana CCM kwa ujumla kuweza kuwachagua viongozi wa kata ya Buhongwa tulionao sasa. Hakuna kiongozi wa kata, awe mwenezi, awe katibu kata, awe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buhongwa, hakuna kiongozi hata mmoja ambaye ni kiongozi lelemama. Wale viongozi ninasema ni viongozi makini, ni viongozi wapambanaji, ni viongozi ambao wanatusapoti kwa kila namna sisi viongozi wa serikali ya mtaa. Kwa upande wangu mimi kiukweli ninawashukuru sana kwa sababu wamekuwa viongozi wangu wazuri, washauri wangu wa kila namna, kila namna, kila msaada ninaohitaji wamekuwa wakiniambia, kijana pita hapa, mwenyekiti pita hapa, mwenyekiti fanya hivi, fanya hivi. Hawaniachi mwenyewe niweze kufanyeje, niweze kwenda tu ovyo. Hapana, wanapopata taarifa fulani wananiita, mwenyekiti, kuna moja mbili tatu, fanya hivi. Wanapoona taarifa za kunipongeza wananipongeza, lakini naweza kuwasemea kiujumla ndani ya kata ya Buhongwa, si tu kwa mtaa wa Ihila nawazungumzia, ni kata kiujumla. Hakuna, kila ukipita pembezoni mwa kata ya Buhongwa ni viongozi ambao wanapewa sifa, ni viongozi wanaopewa sifa za kila namna kutokana na upambanaji wao na uchapakazi wao, kwa sababu hakuna mradi wa serikali unaoendelea ndani ya kata ya Buhongwa usione Chama cha Mapinduzi pale ngazi ya kata. Lazima wanafika kutaka kujua ilani. Wao ndio wauza duka, wao ndio wenye duka, sisi wauza duka. Sasa mwenye duka anakuja kuangalia kwamba ni namna gani miradi walioiweka, ilani walioiweka kwenye chama, miradi iliyotumwa, fedha zilizotumwa na Mheshimiwa Rais, fedha zinazoombwa na Mheshimiwa mbunge, fedha zinazoombwa na Mheshimiwa diwani, zinapokuja ndani ya kata yake, zinaposhuka ndani ya mitaa yao, zinafanya yale yaliyokusudiwa. Ni watu ambao wamekuwa wakifika kwenye kila mradi, wakiufuatilia kila mradi, na pale angalau inapoenda miradi inakuwa imeombwa, labda kuna sehemu kumekwama, unawaona viongozi wetu wamekuwa mara moja, ukiwafuata hapa nimekwama, wamekuwa mara moja wao wa kuweza kufika sehemu ambayo ni sehemu husika na kuweza kupush na kile ambacho kilipokuwa pamekwama panafanyeje, panazibuka na mambo yanafanyeje, na mambo yanaendelea. Hivyo ndivyo viongozi wanavyotakiwa. Kwa hiyo na ndivyo viongozi wetu wa kata, mwenyekiti wa kata ya Buhongwa, katibu kata, mwenezi, na ukirudi kwenye jumuiya vivyo hivyo. Ni viongozi ambao ukienda kuomba ushauri wanakupatia, ni viongozi ambao ukiwaomba bwana kuna moja mbili tatu, wanakuambia hapana, pita hivi, fanya hivi, angalau uweze kufikia malengo. Kwa sababu sisi tunatokana, mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Ihela natokana na Chama cha Mapinduzi cha CCM, chama kilichoshika dola, na kata ya Buhongwa kuna viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo inapotokea jambo, wao ndio wenye ilani yao, lazima tuweze kuwashirikisha, na lazima wanapoona umekwama, mmekwamisha wapi, wao wanaenda mbele, wanaongea kule na viongozi wa juu, mambo yanakuwa rahisi. Kwa kweli tunawashukuru sana. Mimi niwashukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wa kata ya Buhongwa kwa upekee, nimshukuru sana kwa jitihada zake anazotupatia sisi kwa umoja wetu viongozi wa serikali za mitaa.